Wewe ambao unaisikiliza TBC FM unayo nafasi kubwa, mara kwa mara naongea na wewe moja kwa moja hapa kwa ajili ya kuchangia vitu mbalimbali, mada, lakini story ambazo unakuwa umezisikia. Huu wimbo unaitwa Thamani ya Mwalimu kutoka kwa Mwalimu Theodori Pagari. Ananiambia yuko kule Kigoma na ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kukumbusha tu watu thamani ya mwalimu. Profesa Kamuzora, karibu sana.
Asante.
Karibu sana Profesa. Umesikia wimbo wa Thamani ya Mwalimu eh?
Nimeusikia.
Umeona, of course kila mtu anataka kuguswa. Kila mtu anataka kuguswa na ni sehemu ambayo kila mtu anaonyesha umuhimu wake.
Ndio.
Lakini hii ya mwalimu imekuwa imetawala sana. Kilio kimekuwa kikitawala kikijirudia mara kwa mara. Japo unaona jitihada nazo za serikali zikiwa zinaweza kuwasaidia, lakini watu wanaona bado, yani bado mwalimu.
Mimi kwa maoni yangu tunapoongea kukua kwa uchumi kama hivi tulivyoingia kwenye uchumi wa kipato cha kati, ile dalili ya kwamba sasa ndio tunaendelea kupanda na mambo yote yatakuja kuboreshwa kwa sababu ziko sekta mbalimbali za kiuchumi. Kuna walimu, kuna madaktari, kuna hata nyie watangazaji, waandishi wa habari, kuna kabisa kabisa, alafu tuna hata madiwani kule vijijini.
Yeah, waandishi wa habari tena na sisi yani naona kama na walimu sawa tu hivi.
Kila mmoja anafanya kazi nzuri. Ukimuondoa diwani utakosa kitu fulani. Ukisema wabunge wasiwepo ndio kabisa umekwisha. Kwa hiyo walimu ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo kwa vile wanajitolea na bado tuna manesi nao wanajitolea, ukiangalia wakilalamika sijui nani atapona. Kwa hiyo uchumi unavyopanda mambo yatakwenda vizuri kwa kila sekta.
Mtu kuwe na uvumilivu ndani yake na kuendelea kufanya kazi, kwa sababu si lazima wewe moja kwa moja unufaike, lakini kizazi kinachofuata.
Kuwepo na uvumilivu kabisa kabisa.
Hata sasa hivi si kama zamani, au walimu wanavyolia si kama zamani.
Ndio, ndio,
Na unajua sasa hivi watu wanapopambana, wanaofuata itakuwa si kama sasa.
yeah,
Kwa hiyo ni uvumilivu, uzalendo na kujitoa zaidi.
kabisa.
Yes, na vipaumbele vile vile, lakini saa nyingine viwe vinaangaliwa Na tu uvumilivu mwenzako anapojaliwa yeye kwanza, unajua na mimi nitafuata. Lakini mimi nawaheshimu sana walimu, nawapongeza sana, wanafanya sana kazi, yani kazi kubwa sana, na mimi mwenyewe saa nyingine naumia maumivu yao, lakini ndiyo kazi sasa hiyo.
Kabisa, yeah,
Kwa hiyo bila walimu usingeitwa profesa, mimi nisingekuwa hapa, na pengine hata yule ambaye anafuatilia kipindi kwa ngazi yoyote ile ya elimu ama alipo, lazima atakuwa amefuta ujinga kidogo, na mwalimu ndio ametoa ujinga huo.
kabisa, yeah,
Profesa Aurela Kamuzora kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, mtaalamu wa masuala ya uchumi na unafundisha uchumi.
kabisa kabisa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana, nashukuru kwa kunikaribisha.
Karibu Dar es Salaam, najua kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Sawa sawa. Na leo nataka tuzungumzie saikolojia ya wanafunzi wanapokuwa chuoni na maisha baada ya chuo. Hilo tutalizungumza hilo kwa undani kidogo, lakini pia vile vile watu wangetaka kukufahamu pia.
Yeah,
Profesa Kamuzora, ni miaka mingapi sasa upo kwenye kazi yako hiyo?
ndio. Mimi niliajiriwa mwaka 97 pale Chuo Kikuu Mzumbe. Wakati ule ilikuwa ni IDM ambayo ndio ilikuja kuzaa Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo mwaka 97 ilikuwa bado ni IDM Mzumbe, chuo ambacho
Kama ilikuwa ni nini? Institute yani ama ni nini?
ilikuwa inaitwa Institute of Development Management ambayo ya wakati ule
Okay. Taasisi tu. Okay. Baadaye ikaenda kabadilika ikawa chuo.
Baadaye ikaja ikabadilika ikawa chuo kikuu mwaka 2001 na mpaka sasa hivi ndio chuo kimeendelea kuwepo na fikiri tunakumbuka sana kwamba kipindi kile kilikuwa cha rais wetu maskini, Mungu amumpe rehema na apumzike kwa amani.
Bali pema peponi.
Kwa hiyo tunakumbuka signature yake alipokubali chuo kikuu Mzumbe kibadilishwe kiwe na IDM ibadilishwe kuwa chuo kikuu, na sherehe zilikuwa kubwa.
Mkapa. Ni Mkapa huyo.
Ndio, ndio, ndio,
Alikubali hivyo. Miaka mingi tangu mwaka huo 97 mpaka leo hii.
97. Ndio, ndio, ndio.
Watu wanahama vyuo. Kwa nini hukutaka kwenda kupata changamoto sehemu nyingine?
Mimi sijaona sababu ya kwenda kutafuta changamoto nyingine kwa sababu nina dream zangu na goals za kuwa pale, kwamba chuo kikuu kile kilipoanza ni sehemu ya kile chuo kinavyoendelea kukua.
Okay.
Alafu ni na upendo sana na kile chuo kwa sababu ya jinsi Kilivyo niweza kunifikisha hapa. Mazingira ya kazi ya Chuo Kikuu Mzumbe kwa sasa ni mazuri. Watu tunafanya kazi kwa kuheshimiana, ni chuo cha management, kila mmoja anafahamu utawala bora pale. Alafu ukiangalia na jinsi na masomo ninayoyafundisha pale, nafundisha masomo ya uwekezaji ambayo tunaita investment analysis. Nafundisha utawala wa biashara ambayo inaitwa economy management iko ambayo inafundisha management economics. Alafu nafundisha pia na masomo yanayoita international development financing. Hayo masomo nayapenda kwa sababu yako update. Ukifundisha unaona kabisa kijana unamfundisha kitu cha kwenda kufanya.
Mambo ya finance hapo umetaja, unajua sana hesabu bila shaka profesa.
Kwa hiyo yeah.
Umebobea huko katika ubobezi huo.
Yeah, kila mchumi anajua hesabu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Umesomea pale wewe Mzumbe?
Ndiyo, nilisoma IDM Mzumbe, nilisoma diploma, ilikuwa by then tulikuwa tunatoa diploma ambazo zilikuwa zinaitwa equivalent to the degree, kwa inafanana na degree. Kwa hiyo nilisoma diploma ya advanced diploma in economic planning. Kwa hiyo sisi ni kama sasa hivi kozi ambayo imekuja kubeba hilo jina inaitwa BSc Economics kwenye mambo ya mipango ya sera pamoja na uchumi. Kwa hiyo ni kitu kile kile bado kipo ambayo inaitwa EPP. Kwa hiyo imevalishwa jina jingine na of course na kwenda ku catch up na mazingira sasa hivi. Kwa hiyo imeongeza na masomo mengine mazuri ambayo sisi pengine hatukuwasoma vile. Kwa hiyo kile chuo kinakuwa na vibrant, tunakiona kinaendelea. Kila mmoja anayefanya kazi pale nafikiri ana smile.
Na Mzumbe ni chuo bora kabisa, kinasifika sana hususan kwa masuala hayo ya masuala ya utawala.
Ndio. Ndio.
Ni muda gani wewe ulifikiria kwamba sasa nataka nifike hadi kuwa profesa?
Ndio.
Hayo ndio ilikuwa malengo yako kubaki chuo, ama kuna kipindi ulikuwa na malengo mengine lakini baadaye ukabadilisha upepo ukasema hapana, bora tu nibaki huko huko?
Mimi nikikwambia kwa sababu mazingira yaliyonilea ni mazingira ya kijijini na mazingira ambayo hayakuwa na hali ya juu kama ya.
Ni wapi hapo?
Kwa hiyo yale mazingira yaliyonilea yalinipa uwezo wa kuwa na moyo wa kwenda nilipo sasa hivi. Na mimi nimezaliwa kwenye familia ya dini. Baba yangu na mama ni Roman Catholic na wote ni wana regio, kwa Wakristo watakuwa wanafahamu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumelelewa kwamba kila kitu mkabidhi Mungu, kila kitu mkabidhi Mungu.
Kamuzora ni huko Kagera huko takuwa, eh? Ndio ulizaliwa huko, eh?
Yeah, nimezaliwa kule, ndio nilikokulia kwetu, na baba nangu na mama ni watu wa Kagera.
Na shule za awali zote sekondari ulisoma kule? Okay, ulisoma kule shule za awali.
Shule nilisoma kule, nilisoma shule ya msingi Katwe, nikatoka nikaenda Rugambwa Secondary School, nikatoka Rugambwa Secondary School nikaja Kilakala High School by then, nikatoka kule ndio nikasoma kidogo diploma ya ualimu, afu baadaye nikajoin Chuo Kikuu Mzumbe kusoma uchumi, kwa sababu nilikuwa napenda yale masomo nikiwa O level kule, mwalimu mzuri alikuwa anafundisha uchumi vizuri. Kwa hiyo nikaenda kusoma uchumi. Kwa hiyo mimi naona njia yangu Mungu ameitengeneza na sioni haja ya kutoka Mzumbe haraka haraka, kwa sababu naamini njia nyingi huwa zinatengenezwa na Mungu.
Lakini offers zinakuja, vyuo mbalimbali vinakuhitaji.
Huwa zinakuja, lakini ofa za kwetu kwenye
Mambo uchumi.
academics zina vigezo vingi. Kwanza zina sababu kuna watu wengi sasa hivi Tanzania wasomi ni wengi. Kwa hiyo ofa zinapokuja wakakwambia uende mahali fulani, na wewe unaanza kuangalia, je, ninakoenda huku nitapata hiki nilichokuwa nakifanya hapa? Je, nitafundisha hiki nilichokuwa nakifundisha? Kwa hiyo unajikuta umejikita kwenye kufanya kazi mahali pale.
Watu wanajichanganya mpaka uitwe profesa, na maana utakuwa umesoma sana, na profesa inatumika wapi tu?
Ndio.
Kwamba ni wengi of course wanashindwa kujua kwamba kuna hiyo, unaanza unaenda doctor. Sasa watu wanafikiri kwamba ukitoka doctor tu inafuata ni profesa.
Ndio.
Wengi wanafikiria hivyo, lakini mwingine wanajua kabisa kwamba profesa ni ngazi tu ya ualimu ambao ukifika sehemu ndio hiyo uadhiri, si muadhiri bali ni profesa.
Ndio.
Hebu tupe maneno. Mwingine anasema mimi si mwaziri, mimi ni profesa.
Yeah.
Mwingine profesa sasa amesoma doctor ama ni nini? Profesa mpaka uitwe profesa nakuaje?
Kuitwa profesa kuna ngazi. Sisi kwenye hii eneo letu la taaluma lina ngazi kama jeshini. Na alafu ukijitambua ndio unaweza ukawa profesa. Lakini usipojitambua unaweza ukaendelea kwenye ngazi ya chini hadi unastaafu.
Sasa ukijitambua wewe mwenyewe unaweza ukajipa profesa. Nani alikupa profesa?
Sasa upewi, hakuna anayekupa.
Au mpaka utambuliwe?
Unapashwa uogelee maji, unabidi uogelee maji kwa sababu kwanza sisi tuna kitu cha machapisho. Yale machapisho ndio kitu kikubwa kinachofanya watu wasiweze kusonga mbele. Machapisho yana matatizo yake mengi tu. Unaweza ukaandika kitu kizuri ukakipenda, ukakipeleka kwenye jono moja au wale wanaochapa, wakawa na mtazamo tofauti, wakakuandikia comment kwamba hii paper kwanza haifai kabisa, ili chapisho yako, ili chapisha tulitaki. Sasa nguvu ya kutoka pale na kuendelea, watu wengi wanakuta hata wanakata tamaa. Lakini sasa sisi tunaiona kama tides, kama mawimbi. Kwa hiyo ukazane kuogelea ili uweze kwenda mbele. Kwa hiyo tunaanza na cheo tunachokiita TA, ambao ukitoka pale ni tutorial assistant.
Tutorial assistant. Okay, mwalimu yule mwadhiri msaidizi.
Yes, mhadhiri tu wa kawaida, yani wewe uko pale ni wakusaidia wahadhiri wengine. Basi ukitoka pale unachapisha machapisho mengine, unapanda, unakuwa mhadhiri, baadaye mhadhiri, baadaye msaidizi, baadaye mhadhiri kamili, baadaye unachapisha machapisho mengine tena magumu zaidi kwa sababu namba ina point zinaongezeka. Baadaye unakuja kuwa profesa mshiriki, baadaye unakuwa profesa aliyemaliza. Hiyo ni system ya Tanzania.
Aha.
Lakini system za wenzetu kwenye nchi kama za Ulaya na Marekani, profesa ni mtu anayefundisha chuo kikuu.
Okay, tunaye Profesa Kamuzora au jina lake la kwanza inakuwa kama ni sijua tena mambo yao ya Kagera, Aurelia Kamuzora, profesa wa Chuo Kikuu Mzumbe, mtaalamu wa masuala ya uchumi. Danchibo, vipi brother? Una tatizo gani brother? Kuna changamoto gani brother? Brother, hebu njoo kwanza watu wakuone huku, uuze huku kwanza sura kwanza. Huyu anaitwa Dan Chibo, brother wa Barizi on Sunday.
Yeah. Inakuwaje?
Ehe, niambie una tatizo gani?
Kuna kitu nilihisi kama nimesahau hivi.
Umesahau kitu hivi.
Ehe.
Dani amesahau kitu hivi.
Sikioni alafu.
Basi endelee kupambana. Ni miwani ama ni nini?
Flash.
Flash.
Yeah.
Ah, bana mimi sina wizi kabisa wa flash. Sijawahi kuiba kabisa.
Last post, yes.
Basi tukiona nitakupa.
Sawa. Ila nimefurahi kumwona profesa.
Acha tu. Profesa, pengine una neno lolote la kumwambia?
Nafurahi kuwaona, nashukuru kwa kunikaribisha.
Yeah, asante. Nimefurahi tu kitu kimoja, wakati naenda ku sign out pale nilikuwa na umekaa na unajua tofauti na labda mimi ninavyojua na watu wengi wanavyojua, nitegemea nimkute mtu wa aina fulani hivi.
Ndio.
Tunaweza kukutana naye njiani akakupiga hata kibao hivi.
Profesa uko simple tu.
Sipo, lakini swali langu mimi ni moja tu.
Ndio.
Unadhani hiki kizazi ambacho kipo kwa sasa kinakabiliwa na changamoto gani hasa especially ya kujitambua na kutambua kile au thamani ya kile ambacho ulicho nacho, kwa sababu wengine wanahisi labda mali ndio kila kitu, wengine wanadhani urembo wao ndio kila kitu, lakini kuna wengine wanadhani labda ni elimu. Wewe hii unaizungumziaje?
Mimi naizungumzia kwamba lawama kwa kizazi, vijana kujitambua ni swala la kijamii. Kuna wakati mtu aliniuliza swali akasema, ukitaka kumuona mtoto alivyo, mwangalie mzazi wake. Na ukitaka kuona mzazi utaweza ukapredict watoto wake wanafananaje. Kwa hiyo jamii ilivyo ndio tunachokiona leo. Kwa hiyo kama jamii yenyewe ilivyo kwa sasa hivi ndiyo changamoto za vijana walizonazo. Cha kwanza, vijana wetu wa sasa hivi wamezaliwa kwenye kizazi ambacho wanakiita Industry 4.0, kizazi cha mtandao, ambacho hichi kizazi ni kizuri kwa sababu zipo, kwa sababu hata hiyo Industry 4.0 ilitengenezwa na Wajerumani walipoona kwamba hiyo theory waliitengeneza wao baada ya kutaka kuona kama wanaweza wakatumia mitandao kuweza kujiletea maendeleo.
Kutumia intaneti kujiletea maendeleo. Kwa hiyo wakaanzisha hilo neno tunaloliona sasa hivi ni buzzword kwamba industry 4.0, lakini ilitokana na kukaa kikao, wakaona sasa hivi tukitaka kufanikiwa tutengeneze kizazi cha viwanda, tuseme industry maana yake ina maana pana kwa economics kwamba tunasema magrupu labda ya uzalishaji ambaye yanatumia mtandao. Sasa kwa jinsi hiyo bwana, vijana wetu sasa wanaacha kuwa na kile ambacho wanaambiwa nyumbani, wanakuwa tena bombarded na information nyingi.
Na information nyingi. Ndio maana hata Dalchibo wazo lake lile la kwamba watu katika kujitambua wanafikiria ni nini, badala ya wewe unasema ni kile ambacho ulichoambiwa nyumbani, misingi ile.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Pengine achana na hizi zitakazo kukutoa kwamba utasema labda maisha ni hela sasa hivi, labda maisha sasa hivi ni elimu, kutokana na vitu ambavyo vipo sasa hivi kwenye dunia.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini kumbe kama alikukuta umekaa kawaida tu pale nini, mtu wa kawaida, lakini profesa mwingine pale angeleta profesa wake sasa. Yani ingekuwa kuna profesa pale, yani usisogee hapa, yani wewe ni nani wewe, yani una degree ngapi wewe, unaongea na nini hivi?
Naona.
Umeona, kwa profesa leo anaongea na mimi kidampa tu mmoja hivi, sina lolote mimi.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo sawa sawa, tumekuelewa. Mitandao na vitu vingine vinaweza vikatoa watu kwenye reli, lakini ni misingi ambayo utaweza kujenga ukiwa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Lakini bado umeuliza swali la msingi, nyumbani ni watu wa aina gani nao? Kwa hiyo unaweza kukuweka kwenye mstari wako ambao sio.
Yeah. Yeah.
Kumbe tunatakiwa tuishi kama jamii vile ambavyo tumeelekezwa na tumeongozwa hiyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sawa, tunazungumza hilo. Sasa ile sawa point yetu kubwa kabisa mama, mjadala wetu wa saikolojia ya wanafunzi wanapokuwa vyuoni na maisha baada ya vyuo. Chuoni wanafunzi wanawaza nini? Na nje pengine wanakutana na vitu tofauti. Watu wengine wana data, hawaelewi ile daraja ile la kutoka chuoni kwenda kujiunganisha vyema na maisha ya mtaani. Kwa nini saa nyingine linakuwa limekatika pale?
Mimi kwa mtazamo wangu.
Chuo ni tofauti, ukija mtaani tofauti.
Ndio kabisa kabisa.
Mtu anakuambia mimi naanza upya, nipo ghetto, nimetoka, nimesoma, sielewi. Kwa nini kweli?
Kwa mtazamo wangu ni dunia inavyokimbizwa na kitu nilichokisema hicho, ile industry 4.0.
4.0. Bwana, mmejua 4.0 nyinyi ama mnaangalia? Leo tuko na profesa hapa.
4.0, yeah.
Hebu profesa nyanyua kidogo.
Yeah. Hii industry 4.0 ni swala tu la mitandao. Yaani walikoini hilo neno ili
Yaani walitengeneza kizazi cha 4.0.
ili kutumia ili kizazi cha mitandao.
Kizazi cha mitandao. Bana wewe.
Umeona? Mategemeo, nikijibu kwa sentensi moja, mategemeo ya vijana wanapokuwa vyuoni kwa sasa ni kumaliza na kupata kazi ambayo ni ya kuajiriwa either serikalini au pengine kwenye private sector.
Private.
Kwa hiyo mtazamo ni mkubwa. Mimi nasema hivi kwa sababu nimehojiana na vijana wangu, kama wangekuwa wananisikiliza sasa hivi, vijana wangu wanaochukua undergraduate, vijana wangu wanaowafundisha investment analysis, nikawauliza sasa, nyie mnapomaliza hapa mngetegemea kuwaje? Kwa hiyo unakuta kila mmoja ana jibu kamili, lakini mara nyingi kwa sababu mimi ile somo ni kwa ajili ya kuwatengeneza vijana waende kuwekeza.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanasema tungepata ajira. Yani unakuta kila mtu anajikita kule. Kwa hiyo hilo ndio tatizo ambalo vijana wengi wanalo. Lakini kama nilivyowaambia, nikafungua hapa kwa Industry 4.0 ambayo kwa kuwepo kwake hata Ulaya wanajua uwepo wa robots, uwepo wa stimulation, uwepo wa kutumia mtu mmoja akafanya kazi ya watu wengi inapunguza kazi za kutumia mikono na kuhitaji kuona watu usoni.
Mali kidogo wakati mara saa nyingine na kichwa changu kinazunguka zunguka kwa maneno ambayo yamepita.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Itakuja kuwa balaa hapa. Siku wameajiriwa maroboti, vijana mmekaa pembeni, watu wataanza kulalamika.
Yes.
Hii serikali vipi? Watu wa bora waajiriwa roboti alafu sisi tumeachwa. Kumbe lakini system ndio inavyotaka hivyo. Ndio maana unasema huwezi kurudi nyuma.
Ndio.
Sasa unafanyaje?
Hila haijafanya kila kitu, of course. Binadamu lazima awepo a program, lakini kinachofuata ni kupush people against the wall.
Awepo.
How? Ni kuwasukuma watu waende kuwa inventive na innovative, waende kufikiri kutengeneza vitu vya kuwafanya waishi.
Kwa sababu ukishafika hiyo level ndio unakwenda kwenye kitu tunakiita formalization au kutoa zile rights, property rights, au kuwapa watu ile haki miliki na kuzisimamia vizuri, kwamba kama mtu ametengeneza kitu chake,
Alianzisha program fulani, basi hiyo program hata kama yeye hairun, kwa sababu itakuwa ina jirani yenyewe, basi yeye ndo awe mmiliki, awe amepewa fedha zake, au awe analipwa kutokana na kile ambacho.
yes, yes, ndio awe mmiliki na apewe pesa na kuiuza aiuze.
Hapo tumekuelewa Profesa.
Ukishafanya hivyo, vijana wataenda kuanza kutengeneza sasa. Kwa hiyo umekuta hii yes, itahitaji wataalamu
Kwa hiyo ni dunia ambayo itahitaji wataalam kwa kiasi kikubwa sana.
sana sana
Kwa hiyo bado tunaona elimu ina nafasi kubwa sana kwa maisha yetu ya baadaye.
kabisa kabisa.
Sasa vyuo vyetu vimejipanga vipi kuhakikisha kwamba vinatoa mtu ambaye atakuwa ni mtaalam? Maana wanasema chuoni tunafundishwa tu nadharia, maisha ya chuo ni tofauti. Vyuo havizalishi watu, watu wakimaliza wanategemea kuajiriwa, na wakati wewe ni msomi, tutegemea uanzishe kiwanda chako, tutegemea ufanye biashara. Changamoto za vyuoni na mawazo ya wanafunzi hao mnasemaje?
Vyuo vinajipanga, vyuo vinajipanga kwa sababu hizi epoch huwezi kushangaa jinsi hii Internet of Things inavyotukimbiza. Kwa hiyo kuna watu kidogo unakuta tunajivuta kidogo, nasema hivyo kwa sababu naangalia huyu mtoto wa watu amezaliwa kijiji cha Songa Mbele, kasoma shule, kwa sababu watu wetu tunafahamu hayo mazingira, tumepita huko, maana tuwe tukafika hapa maprofesa tukajisahau. Ametoka kijiji hiki kile, simu alinunuliwa na baba yake tena ya katochi kwenda kusoma Mzumbe. Kufika hapa anakuambiwa kwamba tumia handset. Na unakuta wanafunzi wachache ambao wanakuja nazo. Sasa huyu utamburuza, utamkuta kwamba hajakaa vizuri.
Anachelewa.
Kwa hiyo tunahitaji ile kujipanga. Na vyuo vimeanza kujipanga. Hata Mzumbe imejipanga. Ile learning iko pale.
Na hiyo kujipanga, naikumbuka hata taasisi nyingine unaweza ukaambiwa bana jaza online, lakini sasa inakushinda, ni lazima urudi tena pale kwa sababu kuna vitu wenyewe hawajakamilisha.
Ndio. Yes. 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 Yeah.
Unaenda unakutana na hiki, unakutana na hiki, kitakuhitaji uende bana, nimeshindwa mimi hii, nimeshindwa, munijazie.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Profesa Kamuzora ni mzoefu, umefundisha watu wengi sana bila shaka, lakini mara nyingi inatokea ndivyo sivyo kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wanaonekana wana akili sana kwenye ngazi walizopita, labda sekondari, elimu ya juu,
Ndio, ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
lakini saa nyingine mtu anapokwenda chuo ama kutafuta ngazi fulani, kwenda kwenye masters ama ndio hiyo kutafuta degree kwa mfano ya kwanza, matokeo yanakuwa tofauti. Na huyu alikuwa TO, alikuwa Tanzania moja, alimaliza O level, alipiga A7.
Okay.
Nini kinasababisha bwana wanafunzi chuoni kupotea?
Hiyo sasa kuna mambo.
Na kuna watu walikuwa mazuzu kabisa, mabwege kabisa, hamna kitu, wanakuja na GPA za juu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini nitakuuliza swali jingine, wale ambao wenye GPA za juu na maisha halisi ya mtaani huku yanakuwa sivyo kabisa. Hebu tuzungumze hapo.
Yeah.
Na lile la mtu ambaye alikuwa na akili amekwenda akafeli chuo.
Tuanze Tuanze na mtu ambaye alikuwa ana akili lakini akaenda chuoni akafanya vizuri. Hiyo inatokana na mazingira alikotoka. Mazingira yale yanaweza, maana sisi hapa nirudi kwenye psychology of learning ambayo tumefundishwa na wapo mabobezi wengi akina Plato, akina Socrates na akina Freire na nini. Kuna watu ambao wana psychology ya elimu pamoja na IQ. Bado kuna mazingira. Mazingira yako tumboni, yako nje ya tumbo baada ya kuzaliwa na peer group. Kwa hiyo wewe jifikirie mtoto ambaye ana IQ nzuri. Kumbe mazingira ya mama yalikuwa vizuri tumboni, kwa sababu hapa naongea psychology, mama anapigwa, mtoto anaathirika ndani.
Nilisikia hiyo bana. Mama akinuna mtoto naye ananuna.
Ananuna, mama analishwa vizuri, mtoto ana afya nzuri.
Mama yangu, mke wangu utafaidi sana wewe.
Wamefika mahali hata touch anavyoweza kuguswa, mama anazaa mtoto mwenye afya. Mtoto mama anavyopigiwa muziki.
Lakini sasa hapo kwenye mtoto mwenye afya, watu wala kwenye familia ya matajiri inazaliwa watoto zuzu.
Umeona eh? Hiyo ndio environment.
Kwa nini?
Sasa ndio mazingira.
Watu wamekula, watu wamekaa vizuri.
Sasa mazingira, nikikwambia mazingira
Au pombe zimesababisha mtoto kalewa.
yokwambia mwanangu, unasikia Alidi? Haya mazingira sasa yanaenda kwenye uwezo wa mtoto, ndio tunachokiongelea.
Sasa kuna mtu ana pesa, pesa sio mazingira tunayoongea kwenye psychology. Si ajabu huyo baba kila saa anawaza pesa, akitoka kazini anahesabu hela na watoto wote anawafukuza, msiniguse, msije karibu na mimi.
Okay.
Hayo mazingira yawezi kumsaidia mtoto. Je, wakati anatafuta hela huyo mama si ajabu alikuwa amechanganyikiwa na mimba yake. Kwa hiyo mazingira ya ndani ya tumbo yapo. Sasa baada ya kuzaliwa sasa mazingira yalikuwaje? Ndio hayo mazuri yamemtengeneza mtoto, kalelewa vizuri, akala chakula kizuri cha vitamini, ametoka vizuri. Na sasa bahati nzuri mbaya, kumbe alikozaliwa ni kijiji cha ajabu. Mimi nikitaje labda niseme nilikozaliwa pengine. Kwa hiyo unakuta ile shule watoto wana
Ngoja mimi nitaje kijiji changu Lusanga Muheza Tanga kwa mfano.
wewe IQ safi alidi, maana unaonekana ulivyo smart.
Hapana, la Lusanga kijiji cha ajabu, labda mazingira ya nje hapana.
Sasa unapotoka kwenda shuleni, umesikia? Kumbe huko unakoenda shuleni pale, hiyo njiani kuna visanga, ndio mazingira yale yale. Kumbe unatembea kilomita labda 10 kila siku kwenda na kurudi. Mwalimu darasani mna mwalimu mmoja. Pia wewe kwa vile Mungu alikusaidia peke yako ndio uliweza kufaulu kwa sababu ya IQ yako na yenyewe, yani ukaingia kwenye mstari wa mwisho kabisa. Umeona eh? Kumbe wale wengine ambao wangetoka hawakuweza kwenda shule. Sasa ndio umeenda sekondari. Sekondari uliyoenda na yenyewe ni ile ile ya kukimbia kimbia na nini, vurugu zile zile.
Vurugu ni zile zile.
Umeenda high school, vurugu zile zile. Sasa kuja chuo kikuu Mzumbe, umefika ukakuta meza, ukakuta hosteli, ukakuta, tumshukuru sana mheshimiwa rais wetu ameshatujengea mazingira na amehangaika hata na hosteli zijengwe, ndio umekuta na kiti kiko kwenye hosteli.
JPM.
Unasema sasa nimefika.
Akili ndo zinarudi sasa.
Library safi.
Wanakoma sasa.
Wale watakuwa wanashangaa, jamani huyu alikuwa mbona zuzu huku?
Vipi yani?
Mbona ndio umetoka? Kumbe ulikuja na division 3 pale, lakini atakavyoogelea mazingira ni mazuri, huyo ni the best student na zawadi anapata nyingi.
Kumbe umeniambia mazingira.
Yes.
Yaani hilo swala nakubali sana.
Yeah. Yeah.
Na hiyo hiyo inakuwa ni vice versa kwa wale ambao walikuwa wana akili sana, wamekuja sasa wamekuta mazingira mengine yamekuwa tofauti, ndo akili zikapotea hapo.
Yeah. Wanapotea kwa sababu walikuwa ni nguvu ya soda.
Sawa, tupo na Profesa Kamuzora, tunazungumza mambo mengi kabisa. Yeye tunamfahamu na anatupitisha katika saikolojia za wanafunzi na maisha baada ya chuo. Walimu chuoni ama maprofesa na waadhiri wanafundisha watu wa rika tofauti. Wapo wadogo sana na wapo waliowazidi hata umri.
Ndio.
Bila shaka pia unafundisha mtu ambao wamekuzidi umri kwa sasa hivi.
Sana. Kwa sasa hivi wengi ni vijana wadogo.
Kwa sasa hivi wengi lakini iliwahi kukukuta hiyo.
Yeah. Ilishanikuta.
Pale mtu mzima pale amechemka kweli mwalimu, kweli unampa sapu kweli mtu mzima kweli mwalimu.
Ndio.
Na amekuamkia na wewe umemwamkia darasani.
Sisi tunaenda na
Mzee, kwanza unafanyaje? Shikamoo mama ni nini? Wanafunzi wako ni mkubwa kuliko wewe. Ulikuwa unamwamkia?
yeah. Tunapoongea maadili, ethics. Huku kwenye ualimu ndio maadili yalipo. Kwa sababu unaweza hata ukatunga mtihani ukauleta darasani ukasema fanyeni ili msije mkafeli, kama wewe akili zako hazitoshi na maadili yako ni mabovu. Lakini sisi tupo kama daktari, kwa sababu daktari akiamua kufanya operation amelewa, mtu anakufa. Sasa sisi kama wajenzi wa taifa tunafahamu kama mkianzisha kuzalisha viazi, yani kwa nafasi yake mwalimu akawapa watu mtihani na akatokea watu ambao kabisa akili zao kumbe hawakuwa na uwezo. Unakuwa unaua taifa, kwa sababu utatoa watu ambao watafika kule nje wakute kumbe ndio anakuja kuwa hata waziri wako, na akirudi anaelewa
Ulishatokea kumpa mtu alama ambazo zilisababisha asiendelee na chuo, mtu kudisco mwalimu profesa.
sana. Mara nyingi, mara nyingi kabisa kabisa, kwa sababu unafanya
Yaani unajua kabisa mtoto wa watu huyu anafeli.
hapo ukileta mtoto wa watu umeharibu. Yani usilete mtoto wa watu
Aya. Piga disco kwenu.
kabisa, na usimwangalie usoni. Watu wanasema ukitaka kumuua sijui nani usimwangalie usoni.
Gani Haijatokea kwa huruma fulani hivi ama je, na ile swala lazima la hela vipi, mtu akukuletea kidogo rushwa, mwalimu naomba nipitishie dissertation yangu profesa hii.
Hakuna huruma kwenye hilo. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwanza anafahamu, hawezi hata kupiga hodi. Kabisa kabisa.
Lakini imeshawahi kukukuta hiyo?
Hawezi hata kupiga hodi. Haijawahi kunikuta kwa sababu wanafahamu. Wanafahamu kabisa. Mimi nawaambia ukweli, nikiingia darasani nawaelekeza.
Tumejifunza mengi. Asante sana, nikutakie majukumu mema na safari njema vile vile.
Nakushukuru sana Khalid, asante kwa kunikaribisha.
Sawa, shukran sana.
Asante.
Nipe tano hiyo. Hiyo hapo.
Asante.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.